Tumetunukiwa kuwa katika mwaka mpya. Sema kwa sauti, Happy New Year. Inua mikono yako miwili namna hii. Peperusha mbele za Bwana. Unajua kwa Biblia kulikuanga na sadaka ya kupeperusha. Wave offering. Hiyo ni sadaka tunamtolea Bwana. Peperusha sasa kwa shangwe na vigeregere kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa mpigie Bwana makofi ya heshima kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi, shangwe na vigeregere. Haleluya. Watu ambao wamekumbukwa. Dhimu yetu ukiwa umesimama namna hiyo utaisoma mahali iliko kwa screen. Tunasema 2021, my year of God's establishment after the storm. 2021, 2021, mwaka wangu wa kuthibitishwa baada ya dhoruba. 2021, mwaka wangu wa kuthibitishwa baada ya nini? 2021 kwa Kiingereza, after the storm. Tukiwa tumesimama namna hiyo tunasoma 1 Peter 5:10. Tutasoma kwa King James Version, alafu tutasoma kwa Kiswahili, tusome kwa Kikuyu na Kimeru, tuketi mpaka ingie. Sawa sawa. Mko tayari kuanza kusoma? Na kama kuna Masai ili tutafute version ya Kimasai, Kinandi. Okay, tutasoma hizo tatu. 1, 2, 3, read. But the God of all grace, sema all grace. Tuendelee. Who has called us unto his eternal glory by Jesus Christ. After that you have suffered a while, make you perfect, established, strengthened, and settle you. Praise the name of the Lord. Make you perfect. What else? What else? What else? Praise the name of the Lord. NIV, NIV, Kiswahili, Kiingereza easy. 1, 2, 3, let's read. Aha. Aha. Aritro 2020, Aritro. After that, restore you 1, 2. Aha. Kama tuna Wameru kwa nyumba waseme muga. Wameru muga. Ni wasome kwa Kimeru. Bwathiria kuthangika kagita gaga kai. Murungu wotugi bunthe uria obwitite nikenda bugagita ukumio bwawe bwa Kenya na Kenya, te Sudan na Sudan, Kenya na Kenya, ndene ya Kristo Jesu akabwagerithia. Butuge amen Ameru. Aborikithie na ningi abwe inya. Turingire mwathani rui. Wakikuyu na wale wanasikia Kikuyu. Na wona mwanyaririka kwa hida inini. Ngai mwene wega wothe owe wamwitire mugae riri wake wa tene na tene tene. Mwe thĩinĩ wa Kristo nĩekũmũtua agĩrĩru na inya, mwena inya na mwena mũthingi ũrĩa wa ma. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa tusome kwa Kiswahili, lugha yetu ya taifa. Haleluya.
Tusome kwa bidii. 1 2 3, let's go. Na Mungu wa neema yote, si neema ndogo ndogo na si neema chache chache, neema aliyewaita kuingia katika utukufu wake. Tuko ndani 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 ya utukufu wake wa milele katika mukisha kuteswa kwa muda kidogo, si sana, muda, yeye mwenyewe atatumana, yeye atafanya nini? Atawaimarisha. Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? 2022, Mungu mwenyewe mwaka wa 2021. Sasa sema ataniimarisha, atanithibitisha, atanitia nguvu na kunipa msingi imara. Injili maisha. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2020 umekuwa mwaka mzito, mwaka uliojaa hofu na huzuni, mwaka tulioona kumekwisha. Tulipoambiwa corona imeland Kenya na kasichana kamoja, tulifunga viwanja vya ndege, hoteli, shule, nini ingine, makanisa, tulifunga kila kitu, kupanic, tukafunga kufunga, because hii corona ikueleweka ni nini? Ni pepo iliyesambaa duniani mzima. Tukaingia katika uofu, tukajifunika mdomo, tukajifungia kwa nyumba, hata wanaume tukawekewa curfew. Kulikuwa kubaya. Kwanza tulikuanga hapo ripoti ya saa 9 ya Kagwe, corona imeshika watu 17. Woo! Unasema sitoki kwa nyumba, sitoki. Ilikuwa mwaka mbaya, watu wamepoteza kazi, watu wakapoteza tumaini, watu jamii zikaisha, kukakuwa na madivorce na separations, watu wakahama matown wakarudi mageshagi, biashara zikaisha, company zikaisha, viwanja vya ndege kukawa mame, makampuni zilizokuwa na faida zingine zilikwisha na zikaisha kabisa. Lakini Bwana atukuzwe, baada ya kuteseka kwa muda mchache tumetokelezea, tuko 2021. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tuko 2021 si kwa neema au upendo wako au vile unajua kuvaa mask. Wewe haujavaa PPE. Kuna watu waliweka ile kigunia inaitwa PPE na corona ikapenya huko ikawachomoa, lakini wewe uko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii corona ieleweki. Kuna nyanya alipona huko France wa miaka Italy miaka 103. Kanyanya ka 103 kakachomoka kakiwa hai, na watu wa miaka 20 wanaenda. Ni neema. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana, tulipokuwa tukiwaombea na kuuliza na wazee wa kanisa tutafanya nini, lengo letu la mwaka wa 2021 itakuwa nini, Roho Mtakatifu, ili neno Mungu akatupatia na ndilo ambalo litatupatia mwelekeo mwaka huu, kwamba baada ya kuteseka, kunyaririka, kudhangika kwa muda mfupi, baada ya mawimbi, baada ya gharika na upepo mwingi, na tunataka uone storm. Hebu hapo tuoneshe storm. Unajua storm ni mawimbi baharini. Baada ya mawimbi ya corona na mawimbi ya biashara kufungwa na mawimbi ya kutetemesha afya ya Kenya, serikali ya Kenya, kila kitu upepo mkali kama huo unaona hapo kwa luninga, kwa screen. Huo upepo ulipokuja namna hiyo, Wengine ulifagia biashara na mali yako, wengine kazi yako ukafutwa, ikafagiliwa. Yaani upepo mkali namna hiyo. Corona ilikuwa namna hii, inasomba kila kitu. Yaani hiyo ndio tunaitaga storm. Inachukua mali kama hii. Watu waliokuwa na company za ajabu zikaenda tu. Hii ni ya kawaida, lakini katika sasa tunataka kuiangalia kwa ulimwengu ule mwingine katika storm ya coronavirus. Na mambo kama hayo, kuna watu walipoteza mali. Yaani watu ambao walikuwa matajiri January na February, March, mambo kama hii ikitokea ambaye tukutarajia, hakuna nabii aliyekuwa ametoa unabii dunia mzima kwamba coronavirus itafunga kila kitu. Storms zilipokuja namna hii, Bwana anatukaribisha mwaka wa 2021. Anasema utachipuka mara tena. You will be established. Ni wewe huyo unatokelezea, unachomoka. Kile ambacho ulipoteza mwaka huu unarejeshewa. Kama unaamini sema amen. Ni mwaka wa establishment after the storm. Glory be to God. After you have suffered, kusuffer au kuteseka au kunyaririka ni kupitia is to be badly affected by a disease, by pain, by sadness or lack of something. Ni kufinyiliwa na ugonjwa au uchungu, maombolezo au kukosa kitu, na tumekosa kitu, tumepitia uchungu. Is to experience something unpleasant, such as injury, defeat and loss. Ni kupitia kugongwa, kuumia, ni kupitia kushindwa kwa aina fulani na uchungu na hasara ya aina fulani. It can be physical, it can be mental, it can be emotional, it can be financial. Kupitia mambo haya, kusuffer au kuteseka, unaweza teseka kimwili, unaweza teseka kimawazo, pesa zinakwisha, mahusiano yanaharibika, na labda mwaka wa 2021 tumepitia, I mean mwaka wa 2020 labda ulipitia hali ngumu kama hiyo. Ni wengine wako sawa. Kuna watu mwaka wa 2020 wamefanya mambo makubwa na wakapata faida kubwa kwa njia halali, kwa sababu Mungu akitaka kukubariki hawezi kuzuiwa na coronavirus. Haiwezi. Hata wengine walifutwa. Baada ya kufutwa wakajua wao ni wanabiashara. Na mwaka wa 2021 walipopigiwa simu warudi, wamesema hawarudi kwa sababu wamejua kuna pesa mahali kwingine. Halo. Lakini baada ya mambo hayo yote, mwaka wa 2021, mwaka huu Mungu ana neno kwa sababu yetu. Na tunasema storm ni wakati unapitia maupepo na mvua iliyo na upepo, iliyo na thunder na iliyo na dharuba nyingi na lightning nyingi. So lightning nyingi, I mean. Kwa hivyo hiyo ndiyo storm. Na ninataka kuanza na kusema namna hii. Number one, hakuna mtu wa katika dunia hii ambayo ameandikiwa kwamba mawimbi hayawezi kuja upande wake. No one is immune from the storms of life. Job 14 verse 1, man born of a woman is of few days and full of trouble. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Amen. Na mawimbi huja, na leo ujihurumie. Wakorintho wa kwanza 10:13, no temptation has seized you except what is common to man.
Kiswahili, my brother. Mimi nitasoma Kiingereza, unaweka Kiswahili. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Sema kawaida ya wanadamu. Kwa hivyo usijihurumie ukijiambia why me? Kwa nini mimi? Usikubali shaitani akufinyilie kwa kona. Ni mawambo yaliyotupata, ni yale yaliyo kawaida ya wanadamu. Na wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, na kupitia mawimbi ni kawaida. Kama tuko pamoja sema amen. Na usikubali shaitani kumpatia kitanda ya juu katika maisha yako. Kusema shaitani amesema, waganga walisema, sijui na nyanya alisema, sijui nini, kuna pesa nilipatiwa nikaweka kwa wallet, ikaingiana na wallet yangu, ikaepa na zile zingine zilikuweko. Yaani unajua sisi wa Afrika tunajuanga kujiongezea maneno. Hapa Meru tuna mtu anaitagwa Ntomuongera. Yaani ni kuongezeanga maneno. Tunakataa shaitani atupatie injili ingine kwa jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amen. Unajua shetani anaweza kukuroga mawazo yako, akuincapacitate ili mdomo yako ukuwa unatoa ushuhuda wa kuinua shetani. Mwaka wa 2021 tunabadilisha ombi na tunabadilisha ushuhuda katika jina la Yesu. Number 2, dharuba au storm au troubles do not last. Kwamba majira ya mawimbi na misukosuko kama katika maisha hayaishi milele. Biblia inasema mkisha teseka kwa muda mchache, kwa muda mfupi, si muda mrefu, ni muda mfupi. Na tunataka kutangaza kwamba sisi tuko kwa kalenda mpya, tuko katika majira mapya. Tunajitangazia kwa jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amen. Lazima ujihubirie useme wakati wangu wa kusafa, wa kuteseka umekwisha. Lazima utangaze. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mimi nimetangaza, nimeingia katika majira yangu mapya kwa jina la Yesu. Kwa sababu baraka za Mungu juu ya maisha yangu haitaenda na vile World Bank inasema na IMF na serikali ya Kenya. Serikali ya President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haina pesa, na wametangaza hiyo serikali haina pesa, lakini maisha yangu kubarikiwa na kuinuliwa 2021, it is not based on Kenyan economy. In Jesus' name. Baada ya kuteseka, my brother, rudi, rudi bwana. Baada ya kuteseka kwa muda mchache, Biblia inasema Bwana mwenyewe atatumana. Ni Bwana mwenyewe anasema ataniingisha kwa majira mapya. Kama tuko pamoja sema amen. Na Bwana anatuambia kwa kama kanisa kwamba mkiisha kuteswa kwa muda mdogo, yeye mwenyewe atawaimarisha. Sema nitaimarishwa. Sema kama mtu aliye na imani. Hallelujah. Make you perfect. Kikuyu ilisema niekũmũtua agĩrĩru akabwagĩrithia. To be made perfect is having everything that is necessary, complete and without faults or weaknesses. Kufanywa mtu ambaye ameimarishwa ni mtu ambaye amepewa chochote anachokihitaji. Huyo ni mtu ambaye amefanywa mzima mzima, complete, na bila mahali pabaya na bila weakness. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, may the Lord make you perfect 2021 in Jesus' name. In your body may you be perfect. Afya yako iwe imarishwe, Pesa zako ziimarishwe, jamii yako imarishwe, marriage yako imarishwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama tuko pamoja sema amen. Number 2, Mungu mwenyewe anasema, Biblia inasema kwa muda mdogo, mkishateswa kwa muda mdogo, yeye mwenyewe, sema yeye mwenyewe atawathibitisha. Sema nitathibitishwa. Sema vizuri kwa sauti. Bukari kithua. To establish is to start something that is meant to last for a long time. Kuthibitishwa ni kupewa kitu au Mungu kukubali uanze kitu ambacho kitaishi miaka mingi. Is to start a successful relationship. It is to be well known and to be respected. Mungu akisha kukuthibitisha anamaanisha atakumarket, atafanya ujulikane na atafanya uheshimiwe. Kama unaamini sema amen. Na Bwana atakupatia mahusiano mwaka wa 2021 ambayo yatakuwa yamedhibitika na ambayo yatakuletea faida maishani mwako. May the Lord give you networks that are profitable in Jesus' name. Na Mungu akumarket, akufanye ujulikane, biashara yako ijulikane, ofisi yako ijulikane. Kwa ofisi hilo umeajiriwa, may the Lord make you 10 times better than your contemporaries in Jesus' name. Mungu akufanye manager, CEO wa hiyo kampuni akuone, akurokate. Umekaa backbencher kwa wakati mrefu, mwaka huu Mungu akuchomoe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hata kama sihubirii watu wote, kuna mtu ninahubiria leo. Najua si lazima ubarikiwe kwa hii ibada. Najua kuna wengine wanakujaga Sunday kwa sababu walipelekwa na wazazi Sunday. Kwa hivyo akikataa kwenda Sunday anasikianga vibaya kwa sababu ya shoshi. Lakini ninazungumzia mtu aliyekuja kusikia Mungu anasema nini ili achomoke na neno kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu akuthibitishe mwaka huu. Mungu akufanye uwe successful. Mungu akutangaze, akufanye well known. Na Mungu mwenyewe afanye uheshimike mahali ukuwe unaheshimika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutengenezee platform ya kukuinua na Mungu akumarket in Jesus name. Number 3, Mungu amesema, na Mungu mwenyewe, ninapenda hii, yeye mwenyewe atawatia nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Kupokea nguvu is to be stronger. The quality of being brave, the power and influence that you have. Ninatangaza kwamba mwaka huu Mungu mwenyewe akupatie nguvu, akupatie ujasiri, akupatie mamlaka na uweza, mahali utakuwa ufanye mambo na ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuogopa ishindwe katika maisha yako. May you be strong. Be stronger, be stronger, be stronger. Be brave in Jesus' name. Biblia inasema kwamba the righteous are as bold as a lion. Wenye haki watakuwa na ujasiri kama simba. Pokea anointing ya simba kwa jina la Yesu. Na simba uguruma. Ninataka mwaka wa 2021 ni mwaka wa kuguruma, kuomba maombi ya kuguruma. Ayayay, si maombi ya kubembelezana, ni maombi ile ya kuguruma, because the violent take it by force. Hallelujah. Pokea nguvu in Jesus name. Point number 4 ya mwisho tumalize. Mungu anasema mwenyewe he will settle you. Atawaweka kwa msingi ulio thabiti.
Mungu will rest, will settle. Sema settle. Sema vizuri. Wale wakati watu walitoka na Bishop Ruben walitoka kupigana vita ya Mau Mau, the next thing walipewa ni mashamba, wakapewa settlement scheme. Ni kuambiwa wametoka huko kwa villages, wamepatiwa mashamba yao, and now they are settled. You remember that, Bishop? Yes. Sasa the same, Mungu anatuambia mwaka huu wa 2021, the Lord will settle you. Hallelujah. Settlement number one, wale walio na makesi ambayo imewasumbua miaka mingi na mawakili, mwaka huu your case will be settled in Jesus name. Mimi ni sahi hakuna Chief Justice yule ako ni wa kushikilia. Leo nikiwa Chief Justice nimetumwa na Mungu. Wewe ulio na makesi ambaye imekuwa ikiwasumbua ya mashamba na mengine, I settle your case in Jesus name. Hallelujah. Na kesi yako ikikatwa, itakatwa to your favor, na utakuja kutoa ushuhuda hapa kwa jina la Yesu, because your case is settled. Kuna mtu amesikia hiyo? Number 2, to settle is to arrange something. Mungu atapanga watu mwaka huu, watu ambao hawajakuwa na mipango, watu ambao wamejaa confusion, watu ambao maisha yao haina direction. Nimekuja kukuambia mwaka huu you cannot continue in confusion. The Lord will arrange you. Utapangwa. Amen. Utapangwa na utapangika. Kwa ndoa yako, may you be settled in Jesus name. Hallelujah. Number 3, settlement means to make a place your permanent home. Kuna watu mwaka huu, God will give you your permanent home. Wangapi walikuwa naamini Mungu apatie permanent home? It's not by power, it is not by might, it is by the power of God. Pokea shamba yako na nyumba yako, be settled. Be settled. Be settled in Jesus name. To settle is to make yourself comfortable in a new place, in a new position. Hii mwaka Mungu amesema atatusettle in new position. There is a shift in positioning. May the Lord locate you to your permanent place in Jesus name. Na nyinyi ambao mmekuwa mkiajiriwa vibarua ya miezi 2, mwezi 1, miezi 3, mwaka huu, may you be employed permanent and pensionable in Jesus name. Hallelujah. When you are settled, you become calm and relaxed. Ni majira ya kurelax na ya kutulizwa. Bwana akutulize 2021 in Jesus name. Na wakati tunaambiwa, kuna wakati nilikuwa na loan, ilipoisha nikatumiwa ka message kanasema your loan is settled. Nilisikia mzuri baada ya kulipa loan miaka 4 ati imeisha. My friend, ninatangaza kwamba walio na madeni mwaka wa 2021, may the Lord settle you in Jesus name. May you be settled in Jesus name. Pokea kuwa settled katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amina. Mungu mwenyewe anasema namna hii ninapomalizia Psalm 34 verse 19. Zaburi 34 mstari wa 19. A righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. He protects all his bones. Not one of them will be broken. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini sema, lakini Bwana. Sema kama mtu aliye na amani, lakini Bwana umponya nayo yote. Mstari huo mwingine nasema namna gani? Ahifadhi mifupa yake yote, Au kuvunjika hata mmoja. Ninatangaza kwamba lakini Bwana, mateso ya mwenye haki inaweza kuwa mingi, but God may the year 2021, but God settle you. Bwana akuimarishe na mifupa yako isivunjike hata moja kwa jina la Yesu. Na kama kuna ilivunjika, saa hii tuko 2021, Bwana akuweke chuma na ishikane kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana shangwe na vigeregere. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 13 inasema namna hii. Soma no temptation. No, tusome basi. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye ataacha mujaribia kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Atafanya nini? Mlango. Wewe atafanya nini? Atafanya nini? Asema tena, si Mungu akufanyie mlango ya kutokea kwa jina la Yesu. Tokelezea, tokelezea in Jesus name. Ninasema tokea, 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 tokea. Rocket your door in Jesus name. Kama tuko pamoja sema amen. Ona mlango wako. Bwana afungue macho yako uone kanjia yako ya kuchomoka. Chomoka. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa kuthibitishwa baada ya storms. The storm is over in Jesus name. Nisaidia kusoma Hebrews 4, lakini tukiwa tumesimama ili tuombe. Waibrania 4 mstari wa 14, tuombe tukiwa tumesimama. Simama katika uwepo wa Bwana. Haya, uko tayari? Simama tu. Kama hujashika mtoto na kama wewe si mgonjwa, simama tu. 1 2 3, let's go. Basi sasa ninataka tusome kama watu walio na imani na tusome kwa bidii. 1 2 let's go. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo. Maungamo ni our profession. Maneno ya kinywa chako unayo yaungama, tuyashike mwaka huu. Na maungano ya mwaka huu Mungu ametupatia, ametuambia mwaka huu baada ya kuteseka kwa muda mfupi, Mungu mwenyewe atatutengeneza. Mungu mwenyewe atatuthibitisha. Mungu mwenyewe ametuambia atawatitia nguvu, na Mungu mwenyewe will settle us. Baada ya Mungu kufanya hivyo, kutuambia hivyo, sasa tunasema tuyashike sana maungamo yetu. Tuendelee, my brother. Next verse. Aha, tuendelee. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyoweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa kama sisi katika mambo bila kufanya dhambi. Sasa 16. 16. Basi sasa tusome kwa bidii. Basi na tukikaribie kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Ili tufanye nini? Tupewe nini? Rehema. Na nini ingine? Na kupata neema ya kufanya nini? Ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Pigia Bwana makofi. Tusome sasa kwa Kiingereza, alafu tuingie sasa kutangaza mwaka mpya. Ninataka tugurume kama simba, tugurume kama trakta, kwa sababu ile bidii tutaanza nayo mwaka, wakati rocket inaenda huko juu, inaanzanga na power ili iweze kumalizia. Halo, Wangapi wanacharge kama mimi? Nguvu ya kuchomoka. Wale walikuwa wanakimbia, wale wanakimbiaga, ninaonanga huko kwa marathon, kuna hata kambao wanaekeango hapo ili achomoke kama amekanyanga hayo kambao, kwa sababu speed ya kuchomoka itadetermine kama atashindwa au atashinda. Tunataka kutangazia mwaka huu kwa jina la Yesu, ni mwaka watu wa kuthibitishwa. Tusome pale. Therefore, since we have a great high priest who has ascended into heaven. Who is he? Jesus, the Son of God. Let us hold firmly to the faith we profess. For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weakness, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet he did not sin. Verse 16. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may do what? Receive mercy and find grace to help us in our time of need. 2021, we need the mercy, we need the grace. Lift up your hands now. Ask the Lord. Anza kuomba sasa. Ambia Bwana, tangaza majira mapya. Sema wakati wa kuteseka umeisha. Tulikuwa tuteseke wakati mchache, wakati mfupi. Tangaza sasa ni majira mapya. Inua sauti yako sasa kila moja. Anataka kusikia watu wakiomba. Inua sauti yako sasa. Tabiria mwaka mpya. Tangazia mwaka mpya. Majira ya kuteswa yamefika mwisho. Majira ya kujihurumia yamefika mwisho. Majira ya kukaa bila kazi yamefika mwisho. Ni wakati wa kuchomoka, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kushangararuka tena, ni wakati wa kung'aa tena. Inua sauti yako sasa. Inua sauti yako sasa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, number 1, ni wakati wa kunitengeneza. Sasa anza kuambia Bwana, nitengeneze. Kila moja sasa, make me perfect. Mwambie Bwana, nipatie chochote ninachokihitaji mwaka wa 2021. Ni wakati wa kurejeshewa afya, ni wakati wa kupumzishwa mizigo. Miaka chochote tulichopoteza ni wakati wa kurejeshewa kwa jina la Yesu. Inua sauti yako sasa. Inua hiyo sauti my friend. Tangazia mwaka, tangazia mwaka. Ninataka kusikia wandugu na wadada, watu wa imani wakiitana, watu wa imani wakililia Jehova. Inua sauti yako. Shekarabagandarababosa. Ni wakati wa kuimarishwa, kuthibitishwa. Ambia Bwana, establish, establishment, establishment. Inua mikono mbele za Bwana. Pokea majira ya kuthibitishwa. Thibitika, thibitishwa kwa biashara, thibitishwa kwa ofisi yako, thibitishwa kwa jamii yako. Shakatarabagandarababosa. Kila moja inua sauti sasa. Tuko kwa prayer number 3. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ni wakati wa kutiwa nguvu. To be strengthened. Pokea nguvu, nguvu ya kibiashara, nguvu ya maombi, nguvu ya kuhudumu. Inua mikono sasa mbele za Bwana. Oh, inua mikono mbele za Yesu. Pokea nguvu, shika mkono wa Yesu kwa imani. Inua hiyo mikono mitakatifu, inulia Bwana mikono hiyo. Mwambie Bwana, sina nguvu, wewe ndiye nguvu yangu. Ninapokea nguvu yangu, ninapokea ujasiri wangu, ninapokea upako wangu, ninapokea nguvu yangu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, Pokea nguvu, pokea nguvu kila moja. Nguvu ya biashara, nguvu ya maombi, nguvu ya kuendelea na jamii, nguvu ya kulea watoto, nguvu mpya. Pokea kwa jina la Yesu. Namba ya mwisho ni tunapokea settlement. Mwambie God settle me. Mwambie Bwana nipatie mahali pangu, nipatie mahali pangu. May the Lord settle you now. Bwana adili na kila kitu ambacho kimekufanya uwe unsettled. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana sasa. Inua sauti hiyo mbele za Bwana sasa. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Shandarabaganda. Jana usiku kuna mama wa hii kanisa alinipigia simu akaniambia, Pastor, nina mtoto kwangu ambaye ako na autism. Hii nikaangalia kwa dictionary nikaona hii ni disorder ya mtoto ya kucommunicate na hawezi kuinteract na wengine. Akaniambia leo ndugu Ezekia alipokuwa kwa hii church alisema believe. Akaniambia ninaleta huyo mtoto leo apone. Ninataka mama huyo mtoto alete na nyanya yake. Leo tunataka kukemea roho ya autism katika jina la Yesu, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Mark chapter 9 verse 25. Ako wapi huyo mtoto? Mark 9:25. Nataka tuwekewe. Aha, tusome pamoja. 1 2 3, let's read. Kimbia kimbia, Tusome. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unaokusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kisiwi, mimi nakuamuru toke huyu, wala usimuingie tena. Aha, next. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Aha. Next. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Bwana asifiwe. Yesu aliletewa kijana mdogo huyu ambaye alikuwa na the same condition, na Yesu akakemea hiyo pepo na ikatoka kwa jina la Yesu. Ninataka tuamini Mungu pamoja na huyu mama, na wazee wa kanisa waje, na ndugu yangu na Bishop kuja hapa, na ndugu yetu Kakubi, tukemee hii pepo kwa jina la Yesu. Huyu mtoto Bwana amkomboe kabisa in Jesus name. Hallelujah. Shakatarabaganda. Munaamini huyu mtoto atakombolewa leo kwa jina la Yesu? Inua mikono yako mbele za Bwana. Shakatarabaganda rababasanda. Repasakatarabaganda. Ripo soto yanda rabaganda rabasuta. Repasakatarabaganda. Repasakatarabaganda. Ripasatarabaganda rababa. Kombolewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la autism. Toka, achilia ulimi, achilia mawazo, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakarabagandara, retarabaganda, shekatarabaganda. In the name of Jesus. Loose the nervous system, loose the nervous system, loose the blind, the brain, loose the blind, loose the brain, loose the brain, loose the brain. Shakatarabaganda, repasatarabaganda. Speech, release the speech. Achilia, achilia kuzungumza, achilia, achilia ulimi, achilia mawazo, achilia hisia kwa jina la Yesu. Rabasakata rabaganda, shoto rabaganda, reta rabaganda, sekata rabaganda. Ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana. Achiliwa kwa jina la Yesu.
Achiliwa kwa jina la Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu. Pona sasa, kombolewa, kombolewa kwa jina la Yesu, kombolewa sasa, kombolewa sasa. Mawazo, ulimi, achiliwa, achiliwa. Ongea kutoka leo, zungumza kutoka leo. Enda shule, enda shule. Ni majira yako ya kuenda normal school. In the name of Jesus. Ni majira ya Bwana. Rekatarabaganda, repasandarabaganda, repasatarabaganda, rimashatarabaganda, rekatarabaganda. God of miracles, God of miracles. In Jesus' name. Shekatarabaganda rababozanda. In Jesus' name. Ribasanda rabaganda. He has done it in Jesus' name. Asante, asante Bwana tukuzwe. Tupigie Bwana Yesu makofi in Jesus' name. Hallelujah. Nataka tuombea watoto wetu wanaporudi shule, ni wakati na mwaka wao wa kuthibitishwa in Jesus' name. Wale ambao wanarudi shule wa colleges, wa secondary school, kimbieni hapa kwa jina la Yesu. Mko wapi? Kimbieni haraka tumalize ibada. Wa secondary school na colleges wako wapi? Hallelujah. Shakatarabaganda. Kimbia, kimbieni, kimbieni, kimbieni. Wale wanarudi colleges, ni mwaka wa Bwana. Songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ni mwaka wa Bwana. Tunatangaza kwamba mwaka huu the Lord will make you perfect as you go back to school in Jesus' name. If you believe it, say amen. This year you will be established in Jesus' name. May the Lord strengthen you as you go back to school. And may the Lord settle you in Jesus' name. Form 4 na standard 8, mnapofanya mtihani March, mupite mpite vizuri na muingie university mara hiyo hiyo in Jesus name. Inua mikono yako mbele za Bwana, jiombee. Na sisi wazazi, nyosheni mikono upande huu. Ekelea wewe mwanafunzi, wekelea mikono kwa kichwa chako sasa. Wekelea hiyo mikono mitakatifu kwa kichwa chako. Anza kutangazia hiyo akili yako, hakuna last. Hiyo mikono, hiyo hakuna kutu. Sasa ifunguke, usome kwa bidii. Na nyinyi wazazi, inuani mikono tunapowabariki. Hakuna wao atagonjeka na coronavirus. Kwa jina la Yesu, tunakataa premature death, tunakataa roho ya ajali, tunakataa roho ya kusumbuliwa na mapepo. Kwa jina la Yesu, tunakataa roho ya kuonewa na walimu, kuonewa na mikosi, kuonewa na kuanguka, kuonewa na watu wabaya. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mungu apeane fees kwa sababu yenu. Mungu apeane pesa kwa sababu ya watoto hawa. Kwa jina la Yesu. Tunawaombea safari njema na tunaomba mkono wa Bwana uwatangulie kwa jina la Yesu. Bwana awapatie mawazo ya Kristo. Mawazo ya Kristo si mawazo ya kushindwa. Ninatangaza mtafaulu. And the year 2021 will be better than any other years in your performance. In Jesus' name, may you excel. In Jesus' name we pray. Amen. Tuwapigie makofi. Mwende msome kwa bidii na msiingie kwa kampani mbaya, na Bwana awalinde. In Jesus name. Watoto wa primary wako wapi? Waletwe katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Watoto wako hapi hawa? Waje, waje hawa ECDE wa primary waingie katika jina la Yesu. Tuwabariki wanaporudi shule. Amen. Ninataka kuona vile wamevaa mask, nione kama watajua kuvaa mask shule. Hebu kimbieni hapa, ninataka kuona mtajua mnavaa mask namna gani katika jina la Yesu. Mwaka ulioliwa na nzige, Mwaka ulioliwa na nzige.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Mwaka ulioliwa na nzige. Songa mbele, songa mbele.
Narudisha,
Mwaka ulioliwa na nzige.
narudisha kwa jina la Yesu.
Mwaka wao ulioliwa na nzige.
Narudisha, narudisha,
Mwaka wa watoto wetu.
rudisha kwa jina la Yesu.
Mwaka ulioliwa na nzige.
Narudisha, narudisha,
Mwaka ulioliwa na nzige.
narudisha kwa jina la Yesu.
Mwaka ulioliwa na nzige.
Narudisha, narudisha,
Mwaka tulio kaa nyumbani.
narudisha kwa jina la Yesu.
Mwaka ulioliwa na nzige.
Narudisha, narudisha,
Mwaka ulioliwa na nzige. Narudi.
narudisha kwa jina la Yesu.
Tupigie watoto hawa mikono, makofi. Hebu vaa maski vizuri nione vile mtakuwa mnavaa maski shule. Asante, tunarudisha kwa jina la Yesu. Mko tayari tuombea watoto kwa jina la Yesu Kristo? Watoto, ninataka ujiekelea mikono yako miwili kwa kichwa namna hii. Nataka ujiombee Mungu akupatie the mind of Christ. Mind of Christ ni mind ya kuelewa hesabu, Kiswahili, Kiingereza, nini ingine mnafunzwa? Science na nini ingine? Environmental na nini ingine? CRE na nini ingine? Agriculture na music. Sasa tunyoshe mkono upande huu. Tuombee watoto nao wajiombee. Anza kuomba sasa, jiombee sasa. Funga macho sasa, jiombee. Sema akili yangu ni akili ya Yesu. Sema hivyo. Sema mimi nimebarikiwa. Nitapata kila kitu. Nikirudi shule nitaelewa kila kitu. Sema ninaelewa kila kitu. Ninaelewa hesabu, ninaelewa Kiingereza, ninaelewa Kiswahili, ninaelewa science. Kwa jina la Yesu. Inua sauti yako tuombea watoto sasa. In Jesus name. Riba shandara baganda rababu sandara baganda. In the name of Jesus. Oh Bwana, ninakuabudu. Bwana ni asante kwa sababu mwaka huu wa 2021 watoto wetu utawatengeneza. Wengine wao wamekaa nyumbani wakasahau kila kitu. Tunatangaza kwamba utawadhibitisha. Tunawatangazia kwamba utawatia nguvu. Tunawatangazia kwamba wewe Bwana, you will settle them in school in the name of Jesus. Na tunatangaza hakuna mtoto wetu atashikwa na corona in Jesus name. Hakuna mtoto wetu atakufa premature in Jesus name. Hakuna wetu ataonewa na mwalimu in Jesus name. Na hakuna mtoto wetu ataingia kwa bad company in Jesus name. Na tunatangaza mwaka wa 2021 hawa watoto wetu watakuwa vichwa na watakuwa mkia. In the name of Jesus, tunatangaza kwamba fees yenu Bwana amepeana. Pesa ya uniform iko, pesa ya viatu iko. Twapokea hiyo pesa tukiwa wazazi kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto atakaa nyumbani, hakuna kuaibika 2021. Watasoma kwa jina la Yesu. Na tunatangaza kwamba mkono wa Bwana uko juu yao. In Jesus name we pray. Pigia Bwana shangwe na vigeregere. Huu mwaka unasoma class 2. Kama ulikuwa 3 unarudi 3 umalize na uanze 4. Ili 2022 uende class. Kwa hivyo hii mwaka unasoma 3 na 4. Next year uende 5. Hakuna kupoteza in Jesus name.
Sasa tutokee tena, muende muongojee wazazi wanakuja. Tokeni sasa na msipige makelele, mtoke muende kwa klasi zenu, tumalize ibada. Tuko tumetoa sadaka, wacha tutoe sadaka tukuje. Na msipige makelele, sawa sawa. Tukiwa tumesimama hivyo, ninataka kuuliza, kuna angetaka kuokoka ninapomaliza ibada hii? Mwaka wa 2021 unataka kuingia na Bwana. Ninataka kukuombea wokovu kwa jina la Yesu. Kuna mtu kama huyo? Inua namna hii, wave namna hii. Yule anataka kuokoka mwaka wa 2021. Kunaye? Kunaye? Fanya namna hii. Tunaweza hata kama unaogopa.